Tulikuwa tunasoma civics, tulikuwa na topic inaitwa citizenship, unakumbuka? Sawa. Bwana asifiwe. Palikuwa na uraia wa kuzaliwa, palikuwa na uraia wa kujiandikisha. Sawa? Unaweza ukaenda Tanzania ukaomba uraia, lakini unaweza ukazaliwa kama Mtanzania. Kwenye ufalme wa Mungu hakuna uraia wa kuzaliwa. Unajiandikisha. Hata kama umezaliwa kanisani, umelelewa kanisani, umezeekea kanisani, haujawahi kuombewa sala ya toba, ukikata roho unaenda zako jehanamu ya moto straight shop. Straight. Ulikuwa baba mchungaji kama mimi, ila hujawahi kuombewa sala ya toba. Ukikata roho chap. Kwa sababu huko hapana uraia wa kuzaliwa huko. Sio? Sasa mimi nimezaliwa kanisani. Kuna wengine wanasema mimi sijawahi kuzini. Hii sio business ya kuzini na kutokuzini. Hii ni business ya kuwa registered kwenye ufalme wa nani? Wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Sio biashara ya kutozini. Kuna watu ni wastaarabu nyinyi, kuna watu hawajawahi kuzini lakini hawajaokoka bado. Yesu asifiwe. Kuna jamaa halijawahi kutukana, halijawahi kusema uongo. Yaani kuna watu fulani ni wastaarabu. Yaani unaweza hata ukamsimamisha na mrokole hivi ukasema, jamani, kwa nini msimuige binti fulani? Mbona yule anaonekana na nidhamu kukuzidi wewe? Lakini hajaokoka bado. Ni mstaarabu tu. Sawa? Ezekiel anasema nitakwenda katikati ya mataifa, nitawatafuta. Angalia, nikishawapata kule nitawachukua, nitawarudisha. Ndio business inayoendelea hapa sasa hivi. Sawa? Baba ameshampata Frenki, amesemeshwa sala ya toba. Yesu anamwambia rafiki yako huyu hapa. Bwana asifiwe. Wamebaki bado wako pale. Alafu nikiwa nafundisha hii kitu, unaweza ukafiri upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Sasa kwa sababu kuna wakati, kuna msimu Baba alimtoa neno akaja akaishi duniani pamoja na Roho Mtakatifu. Unakumbuka? Siku ile Yesu anabatizwa, Roho Mtakatifu akaja. Sawa? Kama njiwa akakaa juu ya nani? Ya Yesu. Kwa hiyo kuna siku walikaa neno na Roho Mtakatifu wakaishi duniani, Baba akabaki peke yake kwenye kiti cha enzi mbinguni. Bwana asifiwe. Naeleweka ninavyofundisha? Expression of love, maelezeo ya upendo. Kuna vitu Mungu huwa anatufanyia ili tukitazama tuseme for sure that jamaa loves us. Sawa? Yaani mbingu zimeachwa, alafu hawa wawili wamekubali. Biblia inasema kule kuwa sawa na Mungu hakuona kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, akaacha utukufu akaja akakaa na sisi. Upendo. Na Roho Mtakatifu akasema siwezi kukuacha peke yako, naenda na wewe. Yesu siku moja akafundisha akasema hivi, inabidi mfurahi kwa sababu mimi naenda wapi? Mbinguni. Sababu nisipoondoka Roho Mtakatifu hawezi kuja. Kwa nini hawezi kuja? Kwa sababu anaye. Biblia inasema Yesu alijaa Roho Mtakatifu pasipo kipimo. Alikuwa naye mzima mzima. Kwa hiyo mbinguni hapakuwa na Roho Mtakatifu, hapakuwa na neno, walikuwa hapa. Wakati wanafanya mission ya wokovu, hawa wawili walikuwa hapa. Baba alibaki anaendesha mbingu. Jina la Bwana libarikiwe. Alipomaliza miaka ile mitatu na nusu, 30 sasa na tatu na nusu, akarudi kwenye kiti cha enzi. Siku ile anapaa. Sawa? Alipopaa siku ya 50 akashuka huyu. Do you remember? Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, Matendo ya Mitume sura ya 2, walipopaa walipaa wote, kwa sababu huyu ndiye aliyemsababisha huyu kupaa. Alipaa neno kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huyu angebaki, huyu asingeenda. Kwa hiyo alienda wote, wakarudi kwenye kiti cha enzi. Waliporudi kwenye kiti cha enzi baada ya siku 49, siku ya 50, Roho Mtakatifu akaja. Alipokuja yuko na sisi mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wanamuita rafiki yangu this jamaa. Sawa? Kwa sababu pamoja na mavurugu yote yanayoendelea duniani.
Na mabomu na makorokoro yote yumo tu. Ashukuriwe Yesu apigwagi mabomu yeye. Sawa? Yesu asifiwe. Yupo tu. Nikilala usiku na kona ananiangalia. Jamani, kama umewahi ku experience kitu, ukimwomba Roho Mtakatifu ukamwambia hivi, naomba uniamshe saa 8 kuomba. Sawa? Huyu ukamwambia naomba uniamshe saa 8 kuomba. Hata kama ukilala saa 7:30, saa 8 anakuamsha. Ila wewe ndo unaanza mambo yako. Sijalala hata kidogo. Sijalala hata kidogo. Hata nusu saa tu hamna. Roho Mtakatifu niamshe saa 9. Unasogeza muda mbele. Saa 9 anakuamsha. Yaani unashangaa tu sijui nini kimetokea, tumekurupuka. Unaangalia keki saa 9. We mwenyewe umelala tu saa 7 hapo. Taamka saa 11. Yeye hasinzi. Tulikuwa tunasifu hapa. Asiyelala. Si hapa hapa walikuwa wanatuongoza watu wa Mungu. Asinzi, yani unaona anakuangalia. Yaani majini yanapokuja ya kukabe, yeye anakuja hivi, anaatamia. Hayakufikii. Wanasema kale kabinti ni kachawi, tukienda tukaonaje? Tunaona moto. Ule moto ni wa nani? Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Ili zoezi linaloendelea hapa, Roho Mtakatifu, sisi wote tuliokuja kwa Yesu ni huyu amekuja akatuchukua akatuleta. Ametuchukua akatuleta. Sisi wote tuliokuja, nasema sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi. Yesu asifiwe. Ni shida tu, ni jaribu tu fulani limeibuka. Yani watu walipokuja kwa Yesu wanaona kana kwamba ni dini yao. Yani leo kuwa kwa Yesu watu wanaona kama ni dini yao. So unaona watu? Bwana asifiwe. Yaani mtu kusema nimeokoka anahisi ya kwamba sisi ndo la kwetu. Kumbe sisi huku hata sio kwetu. Sisi tumetafutwa tukaletwa huku. Sawa? Wala hatukumtafuta Mungu, ni Mungu alitutafuta sisi. Sio ninyi mlionichagua, ni mimi niliyowachagua. Kuna ufahamu ukiupata unaanza kutembea kifua mbele ukiwa wapi? Duniani. We, mimi nimechaguliwa na Mungu wewe. Unadhani mimi nimechaguliwa na nani hapa? Mimi sijachaguliwa na mchungaji Makunja. Sawa? Mungu aliponichagua akamwambia mchungaji Makunja, huyu hapa mwanangu. Nimeenda kumtafuta huko nilikomtafuta, nimempata. Huyu hapa. Jamani, mnakumbuka yule Msamaria alikuwa anasafiri, mtu mmoja alikuwa anasafiri kutoka Yerusalemu anaenda Yeriko. Mnamkumbuka yule baba? Pale njiani akakutana na wanyang'anyi, wakampiga. Nusura nusura afe. Msamaria mmoja akawa anapita, akamsaidia, akamweka kwenye punda wake, akampeleka mpaka kwenye nyumba ya wageni. Sasa hii ndio nyumba ya wageni hii, mnaelewa? Yule Msamaria ni Yesu. Akampata mtu anaitwa nani? Yairusi. Amejeruhiwa na magonjwa, amejeruhiwa na ajali, amejeruhiwa na umasikini, amejeruhiwa na dhambi. Naeleweka nikuwafundisha hapo? Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yale majeraha ya umasikini Yesu Kristo Msamaria akampata. Alimpata kwa sababu alisema namtaka yule pale. Akaja neno akamwambia Roho Mtakatifu, Baba namtaka yule pale. Huyu amejeruhiwa na madhabahu za ukoo. Kila akisoma afaulu, kila akipata hela zinapotea. Sawa. Anapambana awe na maisha bora, hayawi bora. Hayo ni majeraha. Roho Mtakatifu akamleta. Alipomleta Roho Mtakatifu, Msamaria alipompata akampeleka kwenye nyumba ya wageni. Hakumpeleka mbinguni, alimpeleka kwenye nyumba ya wageni. Nyumba ya wageni ni hema la kukutania. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika kwenye nyumba ya wageni akakutana na mmoja mtunza nyumba ya wageni. Akamwambia hivi, nisaidie kutibia huyu, mgange majeraha yake. Akampa shilingi ngapi? Mnakumbuka ile story? Akampa shilingi 2. Akamwambia mtunze huyu, ukitakacho kugharimia cha ziada nikirudi nitakulipa. Kwa nyumba ya wageni hii hapa Inaitwa The Holiness and Holy Spirit Church. Mungu alipomtafuta Josephine akamleta, mimi ndo mtunza nyumba ya wageni. Nimepewa shilingi 2. Nimepewa agano jipya na agano la kale. Yesu asifiwe. Shilingi ngapi? Mbona sasa tunafundishana agano jipya tu? Kila tukitokea Yohana. Tukitoka Yohana tunaenda Ufunuo. Tunasoma na Mwanzo na Ezekieli, tunasoma na Maombolezo, tunasoma na wimbo ulio bora, tunasoma na wapi? Unakumbuka? Yesu asifiwe. Amesema tunza huyu. Lakini shida, kuna watu wanapotafutwa na Yesu, wakishapatikana hawataki kukaa kwenye nyumba za wageni. They are not ready. Bwana asifiwe. Akiwa mara fulani amejeruhiwa kule, Yesu akamkuta, anasema hivi, we nigange madonda yangu ila uniache hapa hapa. Umesikia watu wanasema uniombee sala ya toba lakini nitaendelea kusali kanisani kwetu. Umewahi kusikia hiyo kitu? Afadhali wewe hujasema hivyo, Yesu akubariki. Sababu wewe umeelewa hiki ninachofundisha sasa hivi hapa. Mimi nitaokoka lakini nitaendelea kusali kanisani kwetu. Kwa wanaokoka baada ya miezi 6 wanaachana na wokovu. Nini? Hawajaenda kwenye nyumba ya wageni. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Umeanza kuelewa anachofanya Roho Mtakatifu. Anaenda anachukua mtu anamkabidhi Yesu. Anaenda anachukua mtu anamkabidhi Yesu. Bwana asifiwe. Sasa tunaassume ile mission imekamilika. Sawa? Tunaamini hawa wote sasa wako kwa Yesu, wote. Hawa wote wapo kwa Yesu. Yeye yuko hapa duniani, Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Baba na Neno wako wapi? Mbinguni. Roho Mtakatifu yuko duniani. Hata leo ukipata neema kwenda mbinguni, humkuti Roho Mtakatifu. Sawa? Baba mmoja alichukuliwa kwenye maono akaenda. Alipofika kule akamkuta Neno, akamkuta Baba. Akauliza swali, Roho Mtakatifu yuko wapi? Mbona wanasema wako watatu mbinguni? Roho Mtakatifu yuko wapi? Yesu akamjibu, yuko mbinguni. Oh, yuko duniani. Yule jamaa, mimi mpumbavu kabisa, sina akili. Baada nimefika mbinguni ulize maswali ya msingi, naanza kuuliza hivi. Alisahau Roho Mtakatifu yupo huko. Na sio issue ya kusahau. Kuna watu average Christians hawajui ya kwamba sisi tunaishi na Mungu duniani. Umeelewa? Sikiliza. Imani ya kipekee ambayo watu wanaishi na Mungu ni imani tulionayo sisi hapa. Imani zingine watu wakienda kanisani wanaenda wanamkuta Mungu huko kanisani, wakirudi nyumbani wanamwacha huko huko kanisani. Imani zingine watu wanasema naenda mlimani kukutana na Mungu. Imani hii ya kwetu tunapanda mlimani, tunapanda naye. Tunaenda zetu mlimani. Tunakaa siku 7, tunashuka naye. Tunaenda sokoni, tuko naye. Sawa? Mwalimu anafundisha this is XYZ, tuko naye. Kipindi kinaisha tunaondoka naye. Hii ndio imani ambayo sisi Mungu anaishi ndani yetu. Bwana asifiwe. Hii imani ya uokovu sio ya Ukristo. No, sio ya Ukristo. Ukristo jamani, Ukristo kwanza kwenye Biblia huko. Umeelewa? Biblia inasema waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Yaani watu walipotazama wanafunzi wa Yesu wanaishi kama Yesu. Wanatenda matendo kama ya nani? Ya Yesu. Yaani walishangaa mtu akifa Petro anamfufua kama Yesu alivyokuwa anafufua watu. Umeona? Walishangaa, yani mtu akiwa mgonjwa wale wanafunzi wa Yesu wanamponya kama Yesu alivyokuwa anaponya watu. Walikuwa wakitukanwa hawarudishi matusi. Sawa? Wakisemwa vibaya hawajibizi mabaya. Wale watu wasema hawa majamaa wanafanana na Kristo. Kwa hiyo wakaanza kuwapa jina la utani, wakawaita Makristo. Makristo hawa. Kama hivi tunavyoitwa warokole. Kwani kuna sehemu kwenye Biblia pameandikwa sisi ni warokole sisi? Hamna wewe, hamna mara kwenye Biblia anasema enyi warokole wanangu. Jamani, kuna kitu kama hicho kwenye Biblia? Hamna bwana. Ila ni jina la utani. Nikisema tu nimeokoka nasema mrokole.
Ndivyo ambavyo walianza kuwatania wanafunzi wa Yesu, Makristo, baadaye wakapata jina wanaitwa Wakristo. Sasa leo watu hawana Kristo lakini wanaitwa Wakristo. Leo watu hawana Mungu ndani yao. Watu wamejiunganisha tu na dini na madhehebu. Ndani ya mioyo Yesu hayupo. Maisha wanayoishi hayafanani Yesu hata kidogo. Lakini wanaitwa wakina nani? Anapiga rushwa kama kawaida. Ukimuuzi anakuwasha ngumi. Siku zetu tunasoma sekondari, bwana mdogo mmoja alikuwa rafiki yangu. Akampiga mtu ngumi. Alafu alikuwa kiongozi wa maombi. Akawa anakunja shati, jamaa anahisi matani. Anapiga kwa, kumbe mnapiga warokole. Akamuongeza pili, jamaa akakimbia. Alafu jamaa anakuja kuniambia, baba nimempiga. Sawa? Anahisi sisi warokole hatuna nguvu. Sio? Kwenye kizazi chetu watu wanatangaza wameokoka, lakini maisha yako chini ya viwango. They are living below standard. Yaani ukimkanyaga bahati mbaya hivi, sasa samahani unanikanyaga. Watu fulani wamepasuana vichwa huko kwenye gari. Si mnakumbuka zile rais? Kona, rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma. Kamkanyaga mwenzako, jamaa, unanikanyaga. Kama hutaki kukanyagwa nunua gari lako. Ha, kumbe wewe jamani jeuri. Huyu kamwasha ngumi mwenzake. Jamani wewe, piga huyu, piga huyu. Huyu aliyepiga mwenzake anakwepa, kapiga kichwa kwenye nini? Kwenye rinani rani kachanika. Vita imeanzia wapi? Samani bwana unanikanyaga. Kama hutaki kukanyagwa nunua gari lako. Leo wako watu wanasema wameokoka, hawana uvumilivu hata kidogo. Umeona? Hawana uvumilivu. Ukimtukana mbwa wewe. Yaani anakuwa anatembea na kuangalia mara mbili mbili. Ulikuwa unamaanisha nini? Yaani anaweza akaenda baadaye akakurudia. Yaani ameenda hivi, samani pale umesema mbwa hivi ulikuwa unamaanisha nini? Yaani jamani, kwani wewe ni mbwa? Yaani mtu akikwambia ni mbwa, wewe ni mbwa? Shida, kuna kiwango haujafika. Yaani kuna namna mtu akikwambia, jamani, kwa mfano mimi hapa mtu ananiambia pumbavu huna akili. Kwani mimi ndo nimeishiwa akili tayari? Yaani kuna namna ukisema mimi niko vile vile. Sio? Yaani ukinidharau, maskini wa kutupwa, fukara, nani? Kwani mimi ni maskini wa kutupwa, mimi ni fukara? Mbwa, mimi ni mbwa. Lakini mtu hajajengeka kiroho, akiambiwa mbwa anaanza kutengeneza picha. Kwa mimi nina mkia anapokuwa anatembea. Kwa hiyo inamaanisha kwamba mimi nina mkia, yani huyu jamaa. Hapana, nikamuuliza vizuri. Samahani pale hivi umesema mimi ni mbwa au ulikuwa unamaanisha? Nimesema wewe ni mbwa, unatakaje sasa? Huyu anayekuambia amejiandaa vita. Yaani mtu anapokutukana ameshajipanga. Ukiona mtu anakurushia matusi ondokani. Kwa sababu mtu anapoanza matusi yuko tayari, akija anarusha mkono. Sasa unapomsogelea na uko tayari kurusha mkono. Ukirusha mkono wewe, gazeti limeandika baba mchungaji apiga mtu ngumi. Yule aliyeanzisha haandikwi na andikwa mimi. Si mnaelewa? Aliyenitukana, yani mpaka anasema muoga we, kama unataka njoo, kama unataka njoo, na mimi siondoki, niko pale. Sio kama nakuja, niko pale. Sasa mimi niko kwenye mipaka yangu bwana. Niko kwenye mipaka yangu. Kama unataka njoo. Kibao. Kumbe wanapiga kweli bwana. Na mimi narudisha. Watu wanasema mchungaji apige. Yule aliyenianza haonekani. Umeona hiyo kitu? Yesu asifiwe. Sasa angalia, tunapokuja kwa Yesu tukaanza kuishi maisha Yesu, Baba na Neno wako hapa wanasubiri. Roho Mtakatifu ana kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Kazi yake ya kwanza ameshatupata sisi. Turudi tu, nibaki na mwanzo. Ameshatupata sisi. Sisi ni kanisa sasa hivi. Kanisa ni mwili wa nani? Wa Kristo. Umeona wote waliookoka wanaitwa kanisa. Hawaitwi warokole. Sawa? Hawaitwi wanechechesi. Unaelewa? Wanaitwa nini? Kanisa. Kanisa kwa maana ya mwili wa nani? Wa Kristo. Kwa nini? Walikuwa wanachukuliwa na kabidhiwa kwa nani? Kwa Kristo. Kwa hiyo wamekuwa mwili wa Kristo. Kama wamekuwa mwili wa Kristo, huyu mmoja ni mkono. Umeona sasa mambo yanavyoenda? Sisi tuko kwenye mwili wa Kristo. Ndio maana mwanzo nilikuwa nakwambia ukifika kanisani hakikisha una kitu cha kufanya.
Kwa sababu wewe ni kiungo kwenye mwili wa nani? Wa Kristo. Wewe unaweza ukawa ni mwimbaji. Umekuja kanisani kama nani? Mwimbaji. Kwa kwenye mwili wa Kristo wewe ni mwimbaji. Kwenye mwili wa Kristo wewe ni mwombaji. Kwenye mwili wa Kristo wewe ni wa kufanya usafi mahala pa kukutania. Kwenye mwili wa Kristo wewe ni kiongozi wa idara ya wanawake, wanaume, kwenye eneo lolote. Bwana asifiwe. Lakini jamani, kama vile tunaweza kuwa na jicho ni pofu. Tunaweza tukawa na jicho lakini alioni. Ndivyo ambavyo tuna viungo katika mwili wa Kristo vilemavu. Inaeleweka hiyo? Yaani unaweza ukawa mguu mmoja umelemaa, mguu mmoja. Kwa hiyo kila ukitembea unatembea hivi. Mmoja umefanya nini? Umelemaa. Wako watu ni miguu katika mwili wa Kristo lakini wamelemaa. Kwa hiyo hawawezi kutusaidia tutembee vizuri kwenye mwili wa nani? Wa Kristo. Kwa sababu yeye mmoja tu angesimama kwenye zamu yake, tulikuwa tunafanya vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Sio ajenda ya mchungaji na mama mchungaji, ni ajenda yetu sisi, mwili wa nani? Wa Kristo. Yaani akisimama huyu dada akawa muombaji, sisi wote tunaonekana kama ni waombaji. Anayetubeba ni nani? Ni huyu dada. Jina la Bwana libarikiwe. Akisimama mmoja akawa tuna macho ya rohoni, akaona ajali kesho, sote tunasalimika kwa sababu ya huyu dada ana macho ya wapi? Ya rohoni. Ameletwa kama muonaji, ameletwa kama mwalimu, ameletwa kama mwinjilisti, ameletwa kama mfadhili. Yeye kazi yake tukisema bwana hizi speaker, sema kesho nitaleta mbili, kesho sauti imeongezeka, kuna mmoja ni mpiga kinanda kwenye mwili wa nani? Kwa hiyo kazi yake ti, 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 watu wanaingia rohoni. Ndio maana nakwambia usidharau mtu kwenye mwili wa Kristo. Sawa? Usifikiri ukihubiri wewe alafu wenzako hawahubiri ukasema wewe ndio uko rohoni, wasiohubiri hawako rohoni. Never. Wale nao wana kazi yao na wewe una kazi yako. Unaeleweka? Usidharau mtu. Kama unaona hayuko sawa, msaidie sawa sawa na neno la nani? La Mungu. Usiseme wengine mnapoteza tu muda kanisani. Na wewe unakuja kuja. Hivi unafanyaga nini kanisani? Ni bwana mdogo bwana. Ile kijana kaa kiti cha pale nyuma, hana kazi yoyote. Huyu jamaa huyu anakaa kiti cha pale nyuma. Huyu ndio mlinzi wa kanisa spiritually. Kwa sababu kuna watu walikusudiwa kuingia waiharibu kazi ila kwa maombi yake. Yesu asifiwe. Nilipata huu ushuhuda, si nani alikuwa anashuhudia. Nilipata tu ushuhuda kwenye mwili wa Kristo. Bibi mmoja alikuwa anafika anakaa pale. Kila siku kanisa watu wanaongezeka. Kila siku watu wanaongezeka kanisani. Sawa? Baba mchungaji akasema, ya, naona Bwana ameamua kuliinua kanisa kwa sasa. Mungu ni mwema. Kanisa inaendelea mbele. Sawa? Bibi yule akafariki. Kanisa likaanza kupukutika. Huyu kaacha kusali, kaacha kusali. Mchungaji akaenda kuuliza kwa Mungu, nini kimetokea hapa kanisani? Mungu akamuonyesha picha ya yule bibi. Unamuona huyu bibi? Sasa namkumbuka huyu amefariki, alikuwa mshirika wangu bibi fulani. Halikuwa na hata kazi yoyote kanisani. Mungu akamwambia huyu ndo alikuwa analiombea kanisa, wewe mchungaji na mama mchungaji pamoja na wale watu walikuwa wanakuja kwa sababu ya maombi ya huyu. Sawa? Usidharau nani? Never despise any person. Kwenye mwili wa Kristo sisi wote ni viungo. Jina la Bwana libarikiwe. Ila ninachofundisha nasema kuna viungo ni vilemavu. Kuna watu ambao wanapaswa wafanye kazi yao kwa namna fulani ili tuinuke kwa pamoja, hawafanyi kazi yao. Kwa wanakuja kanisani kama washirika. Na nimesema ukiwa mshirika baadaye unakuwa nani? Tuko pamoja. Yesu asifiwe. Ukiwa mshirika muda mrefu bwana, baadaye wakija watu utasikia, naona umekuja kasi bwana mdogo. Huu ni moto wa mabua, utazimika tu. Huyu ashakuwa mshirikina tayari. Wenzake wakijaribu kuinuka na wakandamizia chini. Sisi ndo tuliojenga msingi hapa. Wewe umetokea wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kazi za Roho Mtakatifu katika kanisa. Andika kazi ya kwanza. Dakika chache hapa nikaribie kumaliza. Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba. Roho Mtakatifu. Warumi 8:26. Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba. Warumi 8:26. Naye hutusaidia udhaifu wetu. Amen. Nataka nifundishe hii tu moja, watu wa Mungu. Niliandika kazi 4 pale, si 6 ziko pale. Nataka nifundishe hii moja, alafu tuombe kidogo. Kadhalika Roho naye, kwa sababu alikuwa anafundisha mama hapa maombi. Kadhalika Roho Mtakatifu anatusaidia udhaifu wetu. Kadhalika Roho Mtakatifu, kazi ya Roho Mtakatifu. Tayari sisi ni kanisa, tumekuja kwa Yesu. Sisi ni mwili wa Kristo sasa. Roho Mtakatifu anafanya kazi gani na maisha yetu? Anasema kadhalika Roho naye anatusaidia udhaifu wetu. Sikiliza, yani tunapoenda kwa Mungu. Umewahi kusikia watu wa Mungu wanaenda kwenye maombi? Wakienda kwenye maombi wana kitu kinaitwa prayer items. Vitu vya kuombea. Tunaombea nini? Sawa? Tunaombea cha kwanza. Unaweza ukaimagine huyu mtu shauku yake ni kwenda shule kusoma. Sawa? Yaani yeye shauku yake ni kwenda shule. Akipata nafasi ya kuomba anaombea nini? Ni apate nafasi ya shule, apate ada. Sawa? Chuo ni mwakani mwezi wa ngapi? Wa 10. Lakini shetani ameandaa ajali. Huyu mtu atakufa kwa ajali mwezi wa 6 mwakani. Kwa hiyo mbele pana mission ya mauti. Lakini yeye kwa sababu ana shauku ya kwenda shule, anachokiona mbele anaona shule. Huyu dada anachokiona mbele anaona harusi nzuri. Kwa nini? Amechumbiwa tayari. Huyu kaka anachoona ni harusi. Yaani kuna vitu fulani ukitazama mbele unaviona. Kwa hiyo tukipata nafasi ya kuomba tunaviombea hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu Kristo, ongeza mtaji wa biashara. Shida sio biashara, shida ni kwamba mtaji utaongezeka, lakini kabla haujala matunda yake utakufa. Umeelewa? Sasa Biblia inasema kadhalika Roho Mtakatifu anatusaidia udhaifu wetu. Akisema udhaifu sio magonjwa, sio physical illnesses, no. Ni spiritual illnesses, ni madhaifu ya kiroho. Kuona ya kwamba nahitaji kitu fulani, lakini hicho kitu sio kipaumbele kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Ukiongea na mfanyakazi, kipaumbele ni kazi. Mfanyabiashara, kipaumbele ni biashara. Mfugaji, kipaumbele ni mifugo yake. Mwanafunzi, kipaumbele ni shule. Lakini angalia, wakati ninawekeza hiki kuwa cha kwanza, kumbe mbele pana mission inasema hivi, kabla hajamaliza chuo, kabla hajamaliza chuo apate ajali avunjike miguu. Huo ndo mpango alionao. Huyu mtu aolewe, huyu mtu aoe, lakini ndoa yao isidumu. Itakaa miezi 6 tu, itakaa miezi 3 tu. Huyu kaka atakufa, huyu dada atakufa. Mpango uko hivi, wakati wanatoka honeymoon ndo watapata ajali, watafia pale. Lakini kwa akili za kawaida huwezi kunotice vitu kama vile. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema hivi, tukiwa tunazungumza udhaifu, tunazungumza matamanio. Kuna mtu anakwenda kwenye maombi, ana vitu anavihitaji, ana mambo ambayo ni kipaumbele kwenye maisha yake. Bwana, fanya hili, fanya na lile, fanya na lile, fanya na lile. Bwana, ukifanya hiki, ukafanya na hiki, ukafanya hiki, nitakushukuru. Si sawa? Ndio kipaumbele chake. Lakini angalia, Biblia inasema hayo ni madhaifu ya mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu, yani angalia, kabla sijaoa kipaumbele changu nioe, niolewe.
Nikishaoa, nikishaolewa, kipaumbele changu kinabadilika, kinakuja nini? Nipate watoto. Sio sawa? Yesu asifiwe. Sasa mission inakuja hivi, huyu mtu yuko busy, Bwana naomba watoto. Kumbe shida sio watoto, shida ni mke wake anakufa. Umeona tatizo lilipo? Jina la Bwana libarikiwe. Tatizo sio watoto, shida ni mume wake. Wakati anakatisha barabara atagongwa, alafu simply na baiskeli tu, baiskeli sio bodaboda. Tairi inapiga hivi, linavunja mguu. Mguu ulipovunjika, wakaenda hospitali wakasema hapa hapaungiki, tufanye tukupe rufaa uende Muhimbili. Katikati ya safari kwenda Muhimbili, unasikia kifua kinabana, kifua kinabana, mtu anakata roho.